Yes, ebana mwanamichezo, kitu kimoja ambacho unapaswa kufahamu ya kwamba baada ya mchezo wa jana wa Young Africans kutoa sare ya bila kufungana na Mamelodi Sundowns, heavyweight wa Afrika kwa sasa, lakini ukirejea maoni ya wadau mbalimbali kabla ya mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, baada tu ya lineup kwa maana kikosi kinachokwenda kuanza kwenye mchezo huo kutoka namba 6 akipewa legend Jonas Gerard Mkude, watu walishangaa. Naamini baadhi ya mashabiki wa Young Africans hawakuwa na matumaini kama wangeweza kupata hata matokeo ya sare kwenye ule mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, kwa sababu kukosa wachezaji wao watatu ambapo wao walikuwa wanaamini watakuwepo kwenye kikosi cha kwanza, lakini Gamondi akapindua meza. Legendi wachezaji huwa wanakuwa na sifa zao na wanaziita strengths zao na wana tofautiana sana. Moja ya sifa kubwa Jonas Mkude ni block balls path, na ameifanya vyema kwenye mchezo wake dhidi ya Mamelodi Sundowns. Huwa anapatia sana, hasa akicheza na timu ambayo inaweka mpira kwenye pressure, yaani kulinda back five yake kwa uzuri na kuhimili pressure hata pale anapowekwa kwenye pressure, na hapo hajapata mechi za kucheza za kutosha. Tazama dakika 90 alizokuwa nazo kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tazama namna ambavyo alikuwa anacheza karibu na back four yake ili kusudi kuwaongezea nguvu, kwa sababu anafahamu Mamelodi Sundowns ni watu ambao wana viungo wao ni wanyumbulifu na wanapiga pasi za kuvunja mstari kati ya viungo wa chini na ile line ya mabeki, kitu ambacho Jonas Gerard Mkude jana ameweza kufanikiwa kukidhibiti na kuhakikisha kwamba wale walinzi wanne wa Young Africans hawapati madhara na pasi za hatari zaidi. Amebarikiwa ufundi mzuri sana Jonas Gerard Mkude, ameupiga mwingi. Ukiangalia touch zake hadi combination play alikuwa bora sana kiwanjani, kila alipogusa kilikuwa ni dhahabu. Mkude ni kiungo bora plus experience ya michuano hii. Nafikiri uwepo wa Mudathir Yahya Abbas ulimruhusu kubaki nyuma zaidi ili kutovuka mstari wa katikati, kwa sababu na kumwacha Mudathir peke yake kuongeza namba za wachezaji kwenye boksi la Mamelodi. Repeated rotation yao ilifanikiwa sana. Water Popcorn Young Africans kwenye ubora wa hali ya juu na wamewauliza maswali magumu Mamelodi Sundowns. Lakini pia Mudathir Yahya Abbas, water player, kasi, akili, passing game, anajua kutafuna eneo kubwa la uwanja na anatunza mali. Kwa sifa hizi anaweza kutumika namba 10 na namba 8 badala ya namba 10 pia hadi kucheza kama winga. Muda mwingine anacheza kichwa chini lakini juu, yani huyu ni mchezaji ambaye akiwa na mali huangalia chini, jinsi ya kutunza mali na kuangalia juu kwa kuona space za kupiga pasi. Moja kati ya sajili bora sana zilizofanyika nchini chini ya utawala wa Engineer Hersi Said, anawapa Young Africans control na faida ya kudumisha mashambulizi huku akiwa kwenye zoni ya mpinzani. Jana ikiwa ni siku yake Muda Day, na ameonyesha super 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 performance dhidi ya majiant Mamelodi Sundowns. Tarehe 5 ya mwezi wa 4 2024 ni mechi ya marudiano kule Pretoria, Afrika Kusini. Dakika 90 zingine ambazo zitaamua hatima ya Yanga kwenda kucheza nusu fainali na hatima ya Mamelodi Sundowns kwenda kucheza nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Lakini chombezo katika mechi zote nne za robo fainali ya mkondo wa kwanza, Simba pekee ndiye amekubali kichapo cha bao 1-0 akiwa nyumbani kwake Benjamin William Mkapa. Timu zingine zote zimetoa sare ya bila kufungana. Yanga dhidi ya Mamelodi, TP Englebert Mazembe dhidi ya Petro de Luanda wametoa sare, ASEC Mimosas dhidi ya Esperance de Tunis wote wametoa sare. Ni michezo ya robo fainali, michezo yenye hadhi kubwa, timu bora zote.